Habari ya mama.
Mzuri.
Na nini anafanya mtoto?
Tumefika kwa duka tukaona tu nimenunua unga alafu anataka sweet ndio anataka.
Anataka switi. Umenunua unga ya ngapi?
Ya ya 90.
Eh? Ya 90. Nyumbani ni wapi?
Mimi natoka huko nyuma ya soko huko.
Sasa nataka switi. Ya kaunti, hebu leta pale switi. Unatoka nyuma ya soko hapa. Baba yake yuko?
Yuko lakini nimetoka kibarua.
Ameenda kibarua.
Nimetoka kibarua.
Umetoka kibarua. Unga ya 90 itakuwa sawa? Una unga nyumbani?
Si ndio mi na hustle tu na huyo kuna vile alinisumbua sasa mi niko tu na shughulikia mtoto.
Eh?
Nilienda kufulia mtu.
Eh. Na amekulipa? Pesa ngapi?
So mbili.
So mbili. Hiyo inaweza kukusaidia supper, lunch na kesho.
Sasa si unaelewa sasa hivi vitu zimepanda.
Eh.
Haya kwa rent inabidi tu lazima ushughulike. Mafuta taa nini maka.
Mm.
Naona tu vile na balance kidogo kidogo tu hivi.
Mm.
Nafanya aje.
Mm. Sasa huyo unga uko nayo hapa.
Eh.
Toto ndio hii. Sawa.
Mwambie asante. Asante.
Ja kaunti, si bado nikusumbue tu kidogo. Mwambie jamaa akusaidie pale unga nne ya ugali.
4 kg or 2 2?
Tutu.
2 2.
Tu, four, four, inakuwaga tu ama four?
Huh?
Zinakuwaga 2 2 kg.
Yeah.
Sasa kupe 2 2 kg nne.
Sawa.
Unasema mmesumbuana na mzae.
Alinisumbua.
Kwa nini?
Sijui hata.
Mm.
Na unajua tena tu njia ya kuhustle hivi. Nilikuwa nimetoka tu kibarua.
Mm.
Kaniambia tu toka tu uende kwa wanaume pale umetoka hivi.
Eti uende?
Kwa wanaume pale umetoka tu na mimi nilienda tu kibarua.
Ya kufulia tu watu. Sasa unaishi kivyako. Na hiyo mahali unaishi unalipa nyumba?
Si ndio?
Unalipa pesa ngapi?
700.
700. Umelipa?
Saizi bado.
Okay.
Alinifanyia niliona ni kama ni madharau.
Mm.
Alinionyesha madharau vibaya sana.
Alikutoa. Alikutoa.
Then mtu anakufukuza, mvua inakuja na mtoto kama huyu. Hauna pesa hata ya kurent nyumba.
Mm.
Nili struggle sana ndio nipate hao.
So hiyo siku vile alikutoa ulienda wapi?
Ilikuwa inafika tu hata sometime, yani nilipitia life ingine wacha.
Mm.
Ndio nikahustle nikapata pesa kiasi kiasi kibarua hivi ndio nikalipa rent.
Mm.
Ni watoto watu wa Magai Road huku tu.
Wapi?
Magai Road huku.
Mm. Lakini kwenu ni karibu ama kwenu ni wapi?
Ah, mbali sana. Sasa wazazi walitokea upande wa huku Western, wakaenda huko South Nyanza, bahati mbaya wakakufa. So ndio alinipata tu hata kwa njia ya kazi tu hivi.
Mm. Okay. Wacha tungoje jamaa akuje kidogo. Sasa hiyo unga ya 90 unakula siku ngapi?
Hii ni siku mbili.
Siku mbili.
Eh.
Unga ya 90.
Eh.
Mchana jioni, mchana jioni.
Eh.
Siku mbili. Inatosha.
Si ndio sasa ni hali vile iko inabidi tu balance kidogo kidogo.
Mm.
Sasa
Na unashiba kweli?
Si ndio sasa utafanyaje?
Mm.
By now hata unajua niko na stress sana. Mtoto amefika 4 years anafaa aende shule.
Mm.
Wewe una wazazi, hakuna mwenye anakusupport. Sasa inabidi ile akili imejaa. Naachia tu Mungu.
Akili imejaa. Hajaanza shule?
Eh, but ako na 4 years ndio amefunga.
Mm.
Vitu mingi bado tena hajajua.
Mm. Oh, umenunua ni omena. Hiyo ni dagaa.
Hiyo ni najikaza kaza tu hivi.
Mm. Sasa enda na hii unga. Enda na hii unga uende kusaidia tio.
Eh, hiyo itanitosha.
Ama ni kidogo.
Asante.
Alafu chukua hii. Ndio hiyo rent ikifika utasote, enda ujisote.
Asante.
Iko sawa?
Ubarikiwe.
Thank you. Toto. Very good. Enda tu na mami, eh?
Asante. Ubarikiwe.
Thank you.
Weka tu.